Basi nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake kwa leo nionyesha tulipokuwa tukifanya maombi ya kukomboa dunia kutoka mikononi mwa shetani na kuiweka mikononi mwa Mfalme Zumaridi katika asubuhi ya leo. Basi baada ya mfalme kutujenga, tulianza kwa kuvuta anga pamoja na kupiga wachawi. Basi baada ya hapo tulipiga anga, baada ya hapo yani mpaka anga likawa limetakasika, yani pakawa peupe. Basi baada ya hapo tulianza kuomba kwa kuvuta maagano yote yaliyofunga dunia. Basi mimi nilijikuta nafuatilia ile kazi ambayo Mfalme Zumaridi alionipatia kwamba kufuatilia kiini cha maagano ya vita. Basi kipindi nilipokuwa napiga, Mfalme Zumaridi alikuja akaniwekea mkono kichwani. Basi baada ya kuniwekea mkono kichwani akaniambia kwamba tuondoke moja kwa moja turudi mpaka kwetu tulipokuwa tumeenda siku ya jana kwenye ile kuzimu ya damu, yani kwenye ile nchi ya damu. Basi moja kwa moja nilijikuta nimetoka katika mwili wangu, nikawa nimeshuka naye moja kwa moja mpaka kule kuzimu. Lakini wakati huo tulikuwa tumevaa mavazi ya chuma. Basi tulipofika pale akasema kwamba hivi leo tunashuka moja kwa moja mpaka chini kabisa, yani chini hiyo bahari ya damu. Akasema kwani kuna vitu vikubwa ambavyo shetani ameweza kuvifunga kwenye hii bahari ya damu. Basi tukawa tumeshuka moja kwa moja. Tukawa tumeshuka moja kwa moja kutoka chini ya bahari ya damu. Tuliposhuka tukutana na jengo kubwa sana. Lakini hilo jengo lilikuwa limejengewa kwa kutumia viungo vya wanadamu. Na pia jengo hilo yani lilikuwa ni damu tupu, yani lilikuwa limetapakaa damu tupu. Basi Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba ndani ya hili jengo kuna kitu kubwa sana ambacho shetani aliweza kukifanya humu kwa ajili ya kuwafunga wanadamu na pia kwa ajili ya kusababisha vita kuzidi kuendelea duniani. Basi akawa ameniambia kwamba tuingie moja kwa moja mpaka humu ndani. Basi baada hapo tukawa tumeingia mpaka kwenye ile jengo. Basi tulipoingia kwenye ile jengo tulikutana na mtambo. Huo mtambo ulikuwa ni mkubwa sana. Yaani ulikuwa ni mtambo mkubwa wa ajabu ambao sijawahi kuuona. Yaani huo mtambo unataka kulingana kama vile nyumba. Basi Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba umeona? Nikasema ndio nimeona. Akaniambia ni mtambo una maana yake, tena una maana kubwa sana ambao unazidi kushikilia kiini cha vita kuwepo hapa duniani. Basi baada hapo Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba subiri nije nikapate shetani. Basi baada ya Mfalme Zumaridi akawa amepotea kwa muda mfupi, akawa amerudi na shetani. Lakini shetani alikuwa kwa umbo la joka. Basi baada hapo Mfalme Zumaridi akamwambia hivi shetani, nataka unieleze huu mtambo kazi yake ni nini, na huu mtambo kazi yake ni nini na ulianzaje anzaje? Basi baada hapo shetani akasema kwamba ni Zumaridi, sikutegemea kama ungekuja kuvumbua, kama ungekuja kugundua na huu mtambo. Kwani huu mtambo ndio ambao mimi nautegemea katika kiini cha vita, ndio ambao nautegemea, ambao ndio unanisaidia hata hizo vita kuweza kuwepo huko duniani. Basi Mfalme Zumaridi akamwambia mimi sitaki maneno mengi, ninachohitaji nataka uniambie huu mtambo kazi yake ni nini na umekwaje kwaje mpaka ukawepo hapa. Basi baada hapo shetani akawa amesema kwamba hivi mimi baada ya kuwanyang'anya wale wanadamu ile amani yao na kuanza kutengeneza ule uadui na hatimaye vita kuanza kutokea, akasema kwamba nikaona kwamba ni heri nitengeneze kitu ambacho kitazidi kuniongezea manufaa. Akasema kwamba kwani akamerudi nyuma kuelezea kwamba kwani sasa yani kupitia wale viongozi wa nchi mbalimbali kufunga maagano, yani kufunga maagano na mimi kwamba vita ziwe zikitokea katika nchi zao, yani kupitia hapo waweza kufunga mkataba na mimi. Basi baada hapo nikawa nimeona mikataba mingi sana ilikuwa kule, ilikuwa kwenye ile jengo. Akaniambia kwamba hii mikataba unaoiona ni hao viongozi walioko huko duniani na waliokuja kufunga mikataba yao kwamba hivi nchi zao ziweze kuwa na vita, na wanaweza kusaini mikataba na mikataba yao iko hapa, na kupitia mikataba hii yani mimi nakuwa napata nafasi kubwa ya kuweza kusababisha vita ziendelee katika nchi zao. Basi akasema kwamba na baada ya watu kusaini mkataba nikaona kwamba hivi nitengeneze huu mtambo. Akasema na huu mtambo ni roho sio mwili, na huu mtambo umetokana mimi mwenyewe, kwani mimi mwenyewe shetani niliweza kujigawa na kujifanya, yani na kuanza kujitengeneza kwa umbo hili ambao ulikuwa ni mtambo mkubwa sana, yani ambao unataka kulingana na nyumba. Ndipo nilipoweza kutengeneza mtambo huu. Akasema na mtambo huu niweza kuweka vitu vingi vikubwa ambao vinakuwa vina maana kwangu. Basi akasema kwamba katika mtambo huu, niliweza kuichukua dunia yote, yani dunia yote original, nikawa nimeshusha huku. Basi baada hapo nikawa nimeona, yani kwenye ule mtambo kulikuwa kuna dunia. Mfalme Zumaridi akasema hiyo ndio dunia original aliyoichukua. Hiyo ndio dunia original ambayo shetani aliweza kuichukua na kuja kuiweka hapo. Basi nikaona ni shetani, mambo yote ya duniani, vita zote zinaweza kuwa zikiendelea, yani anakuwa anaziangalizia kwenye ule mtambo kupitia ile dunia aliyoiweka pale. Basi baada hapo shetani akasema kwamba kwani hata mimi niliweza kutengeneza malaika wangu wa vita, maana hata mbinguni niliwaacha malaika wa vita, na mimi nikaona kwamba hivi nami nitengeneze malaika wa vita ili kusudi waje Waje waweze kunisaidia hapa duniani. Akasema na baada ya hapo sasa mtambo huu ndipo nilipoweza kuutumia kwa ajili ya kutengeneza malaika wao wa vita, na sikuwatengeneza kama watengeneza, isipokuwa niliwagawanya kuwatoa humu kwenye huu mtambo. Basi baada hapo nikawa nimeona majitu, yani majitu ya ajabu yanatisha, yako mfano wa yale mazombi, yani ilikuwa ni ya ajabu, yani yalikuwa yana hasira. Basi shetani akasema kwamba hivi mimi kama mimi niweza kupanda ndani yake roho za ukatili, yani na zile roho za hasira kabisa ndani yake. Akasema na baada sasa hapo yani watu wao, yani vitu hivi sasa nikaanza kuviita kwamba hivi ni malaika wangu wa vita. Na ndipo hao malaika wa vita nilipoweza kuwatuma duniani. Na nilipowatuma duniani ndipo walipokuwa wakiwaingia wanadamu. Na kupitia sasa hapo ndipo vita zilipokuwa zikizidi kuendelea na mwanadamu, yani unakuta kwamba mwanadamu, yani unakuta mwanadamu yani anakuwa na roho ya ukatili mpaka unajiuliza kwamba hivi huyu mwanadamu hivi kweli alizaliwa, huyu mwanadamu kweli aliumbwa na Mungu, hivi kweli ni mwanadamu au ni mnyama? Akasema ni kwa sababu huyu malaika wangu wa vita yani anakuwa ndani yake, anakuwa anaishi ndani yake pasipo kujua. Basi baada ya hapo akasema kwamba hivi yani nao malaika wa vita ni yani niweza kuwatengeneza kwa renki tofauti tofauti. Yani wanaenda wanazidiana, kuna renki ya chini inayofuatia, yani zinaenda hivyo zinaachana achiana. Akasema kwamba yani kuna mtu mwingine ukuta yule mtu anakuwa ni mkatili, yani ni mkatili sana na anakuwa ni mkorofi sana, anakuwa anafanya matukio makubwa kama ya kuvamia nchi, yani matukio makubwa. Akasema hivi unakuta ndani yake kunakuwa kuna huyu malaika wa vita ni ambaye ni mkubwa. Akasema lakini pia unapokuta yule mtu ambaye kwamba hivi matukio yake yani yeye pia anakuwa ni katili, lakini ule ukatili wake unakuwa ule wa size ya kati. Akasema na penyewe unakuta kama hivi huyo malaika aliyomo ndani yake ne renki yake ni ya hivi. Basi baada hapo akaendelea kusema kwamba kwani baada ya mimi sasa kuwarusha malaika huko duniani, ndipo ile agano la vita lilipozidi kuendelea, na mpaka sasa malaika wa vita wapo huko duniani, na malaika wa vita hawamo tu kwa wanadamu wa kawaida, mpaka kwa marais wamo. Na ndio maana unaweza kukuta kwamba rais fulani yani anakuwa ni katili sana katika nchi yake, yani anakuwa anafanya anakuwa ni anachochea vita, au anakuwa yeye mwenyewe kiongozi wa vita, au yeye mwenyewe anakuwa wa kwanza kumwaga damu katika nchi yake. Akasema hivi hapo sasa unakuta huyu malaika wa vita ndio anakuwemo ndani yake. Basi baada hapo shetani akasema kwamba na sio hivyo tu, kwani kupitia huu mtambo nimeweza kutengeneza silaha. Basi Mfalme Zodiac akaniambia kwamba hivi, hebu muulize kwamba hivi hizi silaha zinakuwa zinatokana na nini na kiini cha hizi silaha ni nini? Basi nikamuuliza kwamba hivi, je, hizo silaha ambazo zinakuwa huko duniani zinakuwa zinatokana na nini? Na je, kiini cha hizi silaha zilizoko huko duniani ni nini? Akawa ameniambia kwamba hivi, yani hizi silaha niliweza kuzitengeneza, yani nilitengeneza kupitia huu mtambo. Yani akasema hivi, na hizo silaha yani ni majina tu, lakini hizo silaha ni roho. Akasema kwamba hivi, yani ndani ya zile silaha niliweza kutengeneza roho ya mauaji. Yani akasema roho ya mauaji, na roho hizo za mauaji basi akawa amevuta hivi skrini, nikawa nimeona ni hayo malaika hayo ya vita, lakini yenyewe amekaa kwa mfumo mwingine kabisa, yani yenyewe amekaa kikatili zaidi. Akawa ameniambia kwamba yani haya ni maroho ndio niweza kuyabadilisha na kutengeneza hizi silaha. Akasema unaposikia kwamba hivi labda bastola, labda vifaru, akasema hivi yani hayo ni majina tu, lakini hayo ni majina tu ya hizo silaha, lakini silaha kabisa hizi silaha ni roho, na ndio maana zina uwezo wa kuua, kwa sababu ndani yake nimeshazipandikizia hizi, yani nimeshazipandikizia hizi roho za mauaji. Basi akasema kwamba hivi yani na kiini cha hizi silaha ni maroho ambayo niweza kuweka ndani yake. Na baada ya hapo sasa mimi kutengeneza, yani kwanza kujigawa na kwanza kutengeneza hizi silaha, niweza kuzileta huko duniani, na kupitia watu pale wanapokuwa wanatumia silaha hizi na kuanza kufanya maangamizi makubwa au kufanya matukio makubwa ikiwemo ya kuuana. Kupitia hapo sasa, yani ule mtambo wenyewe yani unakuwa unazidi kutanuka, yani unakuwa unazidi kutanuka kupitia ile damu inapokuwa ikimwagika au kupitia ile matukio yanapokuwa yakitokea. Yani ule mtambo sasa nikawa naona yani unazidi kutanuka, unazidi kukua. Basi baada ya hapo akawa amesema kwamba hivi yani na huu mtambo umebeba, yani umebeba vitu vikubwa sana. Basi Mfalme Zodiac akamwambia hivi, ni vitu gani ambavyo umebeba humo? Akasema kwamba hivi yani huu mtambo ndani yake kuna damu, yani kuna damu ambazo yaani akasema hizi damu, kuna damu ambazo huwa zinatokana na vita ambazo zinazokuwa zikiendelea huko duniani. Basi moja kwa moja hizo damu huwa zinashuka na kuingia ndani ya huu mtambo. Akasema kupitia huu mtambo huu nimeweza kufungia nyaya za kuoperate vita zote zinazokuwa zikiendelea duniani. Akasema na huu mtambo nimeweza kuugawa, yani nimeweza kuugawa kwenye kila nchi ambazo vita zinazokuwa zikiendelea. Basi baada ya hapo akawa amesema kwamba hivi, akasema hivi, na huu mtambo yani unavyoona sio kwamba eti uko hivi kama wenyewe hivi, isipokuwa ni umeshikiliwa, yani umeshikiliwa na makafara. Basi nikawa nimuuliza ni makafara gani ambayo umeweza kushikilia mtambo huu? Basi akawa ameniambia mtazama. Aliposema tazama, yani nikaona yani ile ni mtambo kwa chini, yani kuna watu wanne ambao wameweza kushikilia ile mtambo kwenye pembe zote nne.
Basi nikaona alikuwa mzungu, alikuwa Mwarabu, alikuwa Mwafrika pia alikuwa Mchina. Akasema kwamba yeye ni mzungu, yani anakuwa anawakilisha wazungu wote. Yule Mwafrika pia anakuwa naye anawakilisha Waafrika wote, na Mwarabu naye anakuwa anawakilisha Waarabu wote, na yule Mchina sasa anakuwa anawakilisha Wachina wote. Akasema ni kupitia hapa, hili ni agano ambalo nimeweza kuliweka kwamba huu mtambo yani usiweze kufa, isipokuwa yani uweze kutapakaa na kupitia watu hawa sasa, yani hizi vita ziweze kuenea kwenye nchi zao, yani kwenye nchi za watu hawa ambao nimeweza kuwatoa kafara. Basi baada ya hapo nikawa nimeona sasa Mfalme Zawadi akasema hivi, akamwambia kwamba mwambie aeleze vizuri kwa habari ya hiyo mitambo aliyoigawa huko duniani. Nikawa nimemuuliza kwamba hivi nieleze vizuri kwa habari ya mitambo ambayo umeweza kuigawa huko duniani. Akasema kwamba hivi kwamba kupitia safari wale viongozi walipokuwa wanafunga mkataba kwamba nchi zao ziweze kuwa na vita, pale pale mimi kupitia hapo pale pale mimi nilikuwa na ugawa huu mtambo na kwenda kuusimika katika nchi zao. Akasema nani huu mtambo hujabadilika chochote kile isipokuwa tu kwamba nimeufanya kuwa mdogo. Basi baada ya hapo zikawa imevutwa nchi mbalimbali, nikaona ule mtambo yani umeenea, umesambaa kabisa katika nchi tofauti, yani nchi tofauti tofauti umeenea. Na pia na kama nchi ni Uarabuni, unakuta yani Waarabu tofauti tofauti wamekuwa wameshikilia ule mtambo. Basi Mfalme Zawadi akasema kama hivi, yani hiyo ni hayo ni makafara ambao watu unaowaona kwamba hivi wanaoshikilia mtambo ni makafara ambao tayari anakuwa ameshatolewa na rais au viongozi wa nchi hiyo. Kwa hiyo watu hao ndio wanaokuwa wakishikilia mtambo huu. Basi baada hapo nikawa nimeona yani ule mtambo umefungiwa nyaya za kila aina. Nyaya hizo zilikuwa nyingi sana. Akawa shetani amesema kwamba hivi na hizi nyaya zinakuwa zikisafirisha mawasiliano ambayo yanakuwa yakitokea, yani mawasiliano ya vita ambazo zinazokuwa zikiendelea kutoka nchi mbalimbali, au unakuwa unamwezesha shetani yeye kuweza kupata mawasiliano kutoka kuzimu na pamoja na kwenye hiyo nchi. Basi baada ya hapo shetani akasema kwamba hivi, na kupitia pale kiongozi fulani au rais fulani anapokuwa amefunga mkataba huu, kwamba vita iweze kutokea katika nchi yake, huwa kuna kiini ambacho huwa anakiweka mbali na huu mtambo. Akasema huwa anaweka viini mbalimbali, yani kadri jinsi ambavyo unavyotaka mimi. Basi baada ya hapo nikawa nimetoa sasa nchi ya Kongo mbele yangu. Akawa ameniambia tazama, nikaona kwenye nchi ya Kongo yani kuna limzimu kubwa sana ambalo limesimamishwa pale, lakini ile mzimu yani linatisha, afu pia yani ilikuwa inavuja damu mwili mzima. Basi akasema hivi, yani unaliona hili, ila hapa sondo hili ndio likiini la vita ambazo zilizokuwa zikiendelea Kongo, na ndio maana Kongo vita inakuwa inatulia inaanza tena. Akasema kwamba hivi, yani kuna wakati sasa ile mzimu yani ile damu inakuwa inapungua, inapokuwa ikipungua yani damu inakuwa inapungua kutiririka, ile damu inapokuwa inapungua kutiririka ndivyo na ile vita inapokuwa inapungua kasi, lakini yani inapokuwa inaongeza kasi ya zile damu kumwagika, basi yani ile vita ndivyo inavyopamba moto katika hiyo nchi. Basi baada hapo nikawa nimetoa nchi nyingine ya Uarabuni. Basi akaniambia kwamba katika hii nchi ya Uarabuni yani kuna kiini kingine ambacho nimeweza kuweka hapa. Basi nikawa nimeona kuna mti. Huo mti ulikuwa mkubwa sana, lakini huo mti pia ulikuwa ni wa kimaajabu, maana na wenyewe ulikuwa ukivuja damu, afu pia yani ulikuwa unatoa sauti za milio mbalimbali. Shetani akasema kwamba hivi, yani hicho ni kile ambacho nilichoweza kukiweka katika yani katika hizi nchi za Uarabuni. Akasema kwamba yani kupitia huu mti sasa, unapokuwa unatoa, yani unapokuwa unazidi kutoa vile vilio na unapokuwa ukizidi kumwaga ile damu, yaani unapokuwa ukizidi kutiririsha ile damu, ndivyo vita yani ndivyo vita yani inavyowaka moto katika hizi nchi. Akasema kwamba hivi, na pia unapokuwa unaona kwamba hivi yani nchi zimepoa poa, yani vita zimepoa poa katika hii nchi, hujua kwamba hivi yani huu mti unakuwa umepunguza kasi. Basi baada ya hapo tukawa tumerudi moja kwa moja paka kwenye ule mtambo. Lakini ule mtambo baadaye nikawa naona unabadilika, ukawa unapumua. Baadaye nikaona umebadilika, umekuwa katika umbo la nyama nyama. Baadaye lile umbo la nyama nyama likawa limetoweka kabisa, likawa limekuja umbo jingine la joka. Kile joka lilikuwa kubwa sana hivyo hivyo, lakini juu yake kulikuwa kuna dunia ambayo shetani alikuwa akiangalia. Basi shetani akasema kwamba hivi, yani nakupitia mtambo sasa, yani unazidi kunisaidia mimi hizi vita kuweza kuwepo, na hizo nyaya ambazo unakuwa ukiziona ndizo zinazokuwa zikisambaza vita katika nchi mbalimbali. Basi baada ya hapo Mfalme Zawadi akasema, akaniambia kwamba hivi, yani mtambo huu una nguvu kubwa sana. Siku ya leo natakiwa tupambane kwa ajili ya kuvunja maagano ya kwenye huu mtambo. Maana huu mtambo ndio unakuwa ukisambaza, yani ndio unakuwa ukisambaza vita, na ndio unakuwa ukioperate vita zote ambazo zinazokuwa zikiendelea huko duniani. Basi Mfalme Zawadi akasema kwamba hivi, yani sasa hivi usijui kwanza kitu kingine, yani mpaka huu mtambo wote uishi.
Basi baada ya hapo Mfalme Zumaridi nikawa nimeona ameagiza makerubi wakawa wameshuka. Lakini jinsi walivyokuwa wameshuka, yani walikuwa wameshuka, yani wamevaa maumbo ya ajabu, lakini maumbo yale yalikuwa yanawaka moto mwili mzima. Baada hapo nikawa nimeona paka sisi wana maombi tukawa tumefika pale, lakini na sisi pia tulikuwa tumevaa mamitambo na yenyewe yalikuwa yanawaka moto. Basi tukaanza kupambana na ule mtambo. Tulipambana nao kwa muda mrefu sana. Lakini ule mtambo ulikuwa jinsi tulivyokuwa tukipiga, yani ukaona unajigeuza hivyo, mara unakuwa umbo la nyama, mara unakuwa umbo la mwanga, lakini ule mwanga unakuwa wa rangi yani wa rangi mbalimbali, zinakuwa pale hata kama rangi saba zinakuwa pale. Lakini wakati huo sasa yani mtambo wenyewe uko unapiga kelele, yani unatoa masauti mbalimbali. Yani tumepiga, tunapiga, yani uko unabadilika, yani kila maumbo. Basi Mfalme Zumaridi akasema kwamba yani hata kama ukibadilikaje, yani leo ndio mwisho wa mtambo wako, maana nimeshakujua. Basi baada hapo yani tuliupiga kwa muda mrefu sana. Tulipiga sana. Baada ya kupiga ikafikia hatua nikaona nafsi za watu mbalimbali zinatoka ndani ya ule mtambo, pamoja na roho za, yani pamoja na watu mbalimbali ambao tayari walikuwa wameshakufa katika vita ambazo zinazokuwa zikiendelea duniani, waliweza kutoka katika ule mtambo. Basi Mfalme Zumaridi akawa amewatenganisha, akawa amewapeleka mbinguni. Yani tulipiga ikafikia hatua nikaona sasa yani ule mtambo, yani tulipopiga nikaona damu tu ndio inachuruzika, damu inachuruzika. Mfalme Zumaridi akasema yaani damu unayoiona ndio makafara ambao mtambo uliweza kunywa, yani kwamba huu mtambo uliweza kunywa damu ambao ndio makafara ya huu mtambo. Yani tulipiga mpaka ule mtambo yani ulikuwa umenyauka kabisa. Baada ya kunyauka nikawa namuona Mfalme Zumaridi yani ameshusha silaha tu moja. Yani hivyo silaha, yani mtambo utakuwa umesambaratika ukawa ni majivu. Basi baada ya hapo Mfalme Zumaridi akasema kwamba hivi mtambo tumeshaumaliza. Inatakiwa twende huko duniani tusambae katika yani nchi zote kwenda kumalizia huu mtambo, maana huo mtambo ndio ulikuwa kiini cha mitambo mingine. Kwa hiyo mitambo mingine yani ni kumalizia. Basi baada hapo tukawa tumesambaa nchi mbalimbali na kwenda kuuvunja huo mtambo. Na wenyewe tumeuvunja, lakini huu haukutusumbua kama hivyo kama ulivyokuwa ule mtambo mwingine. Basi tumepiga tumevunja, lakini baadaye Mfalme Zumaridi tulikuwa tukifika nchi zingine akasema yaani mtambo huu ni fake, chini kuna mtambo mwingine original. Basi tukawa tunaenda tunashuka mpaka chini zaidi, tunapiga ule mtambo original. Basi tumetembea vile, yani tukawa tumevunja kabisa, tumesambaratisha. Basi baada ya hapo ukafikia huu wakati wa kuanza kupanda moto. Basi nikawa nimeona Mfalme Zumaridi yani amejibadilisha, amekuwa moto. Lakini alikuwa yani ile umbo la moto ilikuwa kama vile nyumba, yani amevaa kama vile umbo la nyumba ambayo ilikuwa ni moto, yani ilikuwa ni moto tupu. Nikaona akawa ameenda paka kwenye ile sehemu ile ambayo ni ile nchi ya damu, paka kwenye ile sehemu ambapo kulikuwa kuna ule mtambo. Nikawa nimeona sasa amefika amejisimika sasa, yani ile umbo la moto, ile umbo la nyumba ile ya moto ikawa amefika amejisimika kwenye ile eneo. Basi baada hapo nikawa nimeona sasa ile umbo la moto, lile umbo la moto likajigawa katika nchi zote ambazo ile ambayo ilikuwa na ule mtambo. Basi ukawa umejigawa. Basi baada hapo nikawa nimeona moto umesambaa kila sehemu. Nikawa nimerudishwa mpaka mle ndani madhabahuni. Nikawa nimeona mle ndani madhabahuni, yani moto ulikuwa ni mkali sana, yani madhabahu yote ilikuwa ni moto. Nikawa nimeona yani ule moto ulikuwa unaingia mpaka kwenye ile maji yalikuwa pale madhabahuni. Basi lakini ule moto jinsi ulivyokuwa ukiingia mle ndani kwenye ile maji, yani ndani yake kulikuwa kuna vitufe vya dhahabu, lakini hivyo vitufe na vyenyewe vilikuwa vinawaka moto. Nikaona vinafika vinaingia ndani ya yale maji. Baadaye nikawa sioni chupa wala sioni maboksi, yani nikawa naona ni moto tupu madhabahu nzima. Basi baada hapo sikuweza kuona kitu kingine, nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa alionionyesha.